Hata kugusa pombe. Ukigusa pombe hata uwe na akili gani utapotea tu.
Tapotea tu.
Ilikuwa ni miiko kabisa.
Haya ni miko.
Kwa wazee wakisema
Kichwani ndio muhimu.
Mwenye hasira ndio itaendaga kichwani, lakini sio sogea kabisa kichwani.
Babu Songea.
tunachokifanya sisi leo kwamba leo wewe unaenda kuwahubiria watoto waache kuingia katika vitendo vya ukatili. Wale watoto unaookoa sio watoto wako, lakini wanapokuwa wameipata ile elimu unakuwa umewasaidia wewe, alafu unapotoa elimu unaondoka. Ndicho walikuwa wanakifanya hawa wazee. Wengine tumeona walifika hatua mpaka wakanyongwa. Fikiria mtu ananyongwa, angeweza tu angetoroka, maeneo ni mengi ya kwenda kujificha, lakini mtu alikuwa tayari kufungwa minyororo, ananyongwa. Na mwingine kama tulivyosikia mzee wetu Songea Luambano, yeye alisema kabisa kwamba bora mninyonge kwa sababu wenzangu wameshanyongwa. Maanake ni nini? Yaani ni mtu anaona sasa hakuna tena ulazima wa maisha kama wengine hawapo. Sasa ninachotaka kusema hapo ni nini? Kwamba kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutupatia rehema zake leo, na tunashukuru mno Mungu kwa kutupa maono yenye kitu kinachoitwa kumsaidia kwa vitendo. Kwa hiyo naamini huko aliko Mheshimiwa Rais ana watu ambao kama hawa wenye nia njema katika taifa, na hiyo ndiyo dhamira yake kuhakikisha kwamba katika zile 4R zake zinasimamiwa na zinaleta matokeo, basi sisi tunazibeba hizo kwa ushujaa. Basi nihitimishe kwa kuwashukuru. Labda sasa tupate tu neno kutoka kwa kiongozi wetu hapa ambaye ametuongoza, na chifu na yeye atatusalimia kwa niaba ya wazee, maana tumezunguka naye lakini hajazungumza na sisi tukiwa wote hivi.
Kwa hiyo kwa utakapokuwa Dar es Salaam utajua nitaenda wapi, utakapokuwa Arusha utajua nitaenda wapi, na unapokuwa Songea, Butiama na baadhi ya maeneo ambapo tuna vituo vyetu. Kwa hiyo karibuni sana, niwashukuru pia kwa kuja. Karibuni tena siku nyingine.
Basi maneno yetu ni yale pale, anasema sisi mababu zetu. Ile picha mwisho malizia kuchukua pale na watu wangu hawa. Ile picha ile iliyosimama pale ni ashiria kwamba Mwalimu Nyerere alitangaza vita vya Uganda Songea. Alianza kuzungumza na maafisa wa jeshi pale Ruwiko, akaja hapa akaingia uwanja wa Majimaji. Sasa alipotoka uwanja wa Majimaji picha yake ilikuwa hapa, ndio maana kuna kitu kama mwambo hivi. Alikuwa anamchungulia yule mpiganaji wa vita vya Uganda, yule wa juu ni vita vya Uganda, haihusiani na vita vya Majimaji. Vita vya Majimaji ni yale maneno yale sisi babu zetu tuliyasoma pale, ndio hao walizunguka mlima. Kwa hiyo mimi sina maneno zaidi, vizuri ukachukua na maneno yale kwamba sisi babu zetu zenu tumemaliza kazi hiyo, baki ya kwenu ndio ile ambaye alizungumza. Baada ya hapo sina maneno, karibuni sana.
Mungu akubariki babu yetu.
Asante sana.
Mwenyewe ambaye alikuwa ni jemedari mkuu wa vita. Lakini pia picha hii ikionyesha namna ambavyo walikuwa wanafanya kazi katika maeneo ya Mjerumani. Ujenzi wa miundombinu ilikuwa ni wazee wetu. Kwa hiyo Mjerumani alikuwa na supervise tu na kuelekeza nini kifanyike, lakini kwa ujenzi tukizungumzia hata kipindi cha Mjerumani reli zilijengwa, miundombinu, wazee wetu wenyewe walikuwa wanatumika, yes, kama sehemu ya kufanya kazi hizo. Sasa hivi vitu ndio ambavyo viliwachosha zaidi kufanya kazi kwa muda mrefu. Sehemu ya kulipwa rupia 10 unalipwa rupia 5 na umefanya kazi saa 12 asubuhi mpaka jioni. Hapo hapo unatakiwa ukalipe kodi kwa ile hela uliyopata. Sasa hivi mwekezaji si analipa serikalini kwetu, lakini sisi ilikuwa tunalipa kwenye serikali ya mkoloni. Kwa hiyo hela sio faida ya nchi, ni faida ya wageni, na ukishindwa kulipa ni viboko. Kwa hiyo vile ile hali iliwachosha na kusema sasa kwenye ardhi yetu hatuwezi kuendelea kuishi namna hii, wafe wao au tufe sisi, lakini lazima tulinde vizazi vyetu na rasilimali za nchi yetu. Kwa hiyo ni uzalendo, kitu ambacho kilifanyika, na huyu ndio Gustav Adolf. Nani alikuwa tayari kuwaamuru watu, walikuwa wanaweza kumbeba kutoka hapa mpaka Mbinga. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida kwake. Kwa hiyo manyanyaso kama haya watu ndio walipinga na kuona kwamba hapa kuna umuhimu wa kuingia vitani na kupinga hii hali ya ukoloni. Na aina ya pesa ambayo ilikuwa inatumika ni